Fanya, alafu umeendelea kujiona kama bado neema ipo.
Ndio.
Yaani umejiona kama bado uwepo wa Mungu Uwepo wa Mungu hauondoki siku moja.
upo. Ndio.
Unaondoka kidogo kidogo.
Ndio.
Mwisho wa siku unajikuta wewe ni kabodi. Unajikuta huna kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Usije ukajiaminisha maana nimefanya hivi niko sawa.
Ndio.
Uwepo wa Mungu unaondoka kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa Samson uwepo wa Mungu ulikuwa unaondoka kidogo Na alitengeneza mazoea.
kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mazoea, aliona bwana hii ni jambo la Kataa kuwa na mazoea kwenye mambo ya Mungu.
kawaida. Ndio.
Kataa kabisa. Kama kuna kitu cha kukataa, kataa mazoea.
Ndio.
Haijalishi ni kwa namna gani, kataa nini?
Mazoea.
Kataa kuabudu kwa mazoea.
Ndio.
Kataa kuomba kwa mazoea.
Ndio.
Kataa kumwamini Mungu kwa mazoea.
Ndio.
Kataa kila namna ya mambo ya Mungu kufanya kwa mazoea.
Ndio.
Haleluya kanisa. Endelea kusoma mtumishi. Hakujua kama Bwana amefanya nini?
Amemwacha.
Hakujua kama Bwana amemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hakujua kama Bwana amemwacha mpaka dakika ya mwisho anajua Bwana bado yuko naye. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nimekwambia nguvu za Mungu zinaondoka kidogo kidogo kidogo. Na hii watumishi wa Mungu imewaharibu sana. Wako watumishi wa Mungu wakubwa mno humu ndani. Mungu anatamani mfikie level kubwa za utumishi wake. Haleluya kanisa.
Amen.
Lakini dhambi zimetutenga na uso wa Mungu.
Ndio.
Zimetufanya Mungu atuache.
Ndio.
Tumebaki hii kabodi.
Ndio.
Tumebaki hatuna kitu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na unajitumainisha unakuja kanisani lakini huna kitu.
Ndio.
Uko mkavu.
Amen.
Maana hata wakati mwingine watu wanaabudu hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu amekauka kama mtu
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ninyi ombeni.
Piga makofi, piga makofi kwa Bwana, usitulie kimya.
Ombeni muombaji.
Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Mwenzetu unapona.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani watu wako busy wanaabudu wanalia, yeye anashangaa huyu analia nini za kanisani?
Ndio.
Sasa amekutana na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sijui kuna mtu amekutana na uwepo wa nani?
Wa Mungu kabisa.
usio wa kawaida Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashangaaga. Watu wako busy na Mungu, ni mtu linashangaa shangaa. Hata nilikuwa naangalia hapa mtumishi muda ule wa maombi. Kuna mtu anatembea tu anaenda hivi.
Hapo sasa wanakuja kuburuta ndara. Amen.
Amina.
Amen.
Anaenda ukutani.
Ndio. Mavazi hayo sija katudondokea sasa. Amen. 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 Sema tupone, sema tupone mama, sema tupone. Piga makofi, sinyamaze kimya. Piga makofi kwa sana, pona Jumapili uweze kurudi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, humu ndani hawapo jamani, wapo kule juu mwangalia.
Kabisa.
Humu hawapo.
Wako huko juu.
Ah, huko hawapo. Hapa wako rohoni kweli kweli. Si ndio basi wewe? Wako vizuri, si ndio jamani? Huko hampo kabisa. Kaka huyu anaomba mpaka nasikia laana nena kwa lugha. Ni mtu nimetoa tu macho hivi.
Hapo
Hapo ni bundi limebanwa na nani?
Yapo sasa.
Yaani kuna mabundi yanakuja kanisani sasa huyu. Sio yale unasikia usiku tu, mengine anakuja live mchana. Yanakuja
Ndio.
Kanisa.
Amen.
Bwana alishawaacha siku Yamekuja mabundi.
nyingi.
Yamekuja
Nguvu za Mungu ziliondoka kidogo kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Jiangalie. Kuna wakati una shauku ya Mungu, alafu kuna wakati hata kuomba usikii kuomba.
Ndio.
Nguvu za Mungu zimeondoka.
Ndio.
Nguvu za Mungu zimeondoka kwako.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Usiwe Mkristo wa msimu.
Ndio.
Kuna Wakristo wa msimu humu ndani.
Amen.
Kuna wakati wana nguvu wanajifanya wana moto, kuna wakati hawaeleweki.
Ndio.
Kuna mambo yanatudhoofisha.
Ndio.
Na hayo mambo lazima tuyakatae.
Amen.
Yanatudhoofisha kwenye maisha yetu. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haya yanayokudhoofisha yakatae. Yanayokuondolea uwepo wa Mungu yakatae.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na hapa watu wengi kwenye kuimba hapa utawasikia walivyochangamka. Kwenye neno sasa.
Hata makofi hawapigi.
Udumavu nilisema.
Ndio.
Umedumaa.
Mwangalia mwenzio apige makofi.
Umefanyaje?
Udumavu. Mwangalie mwenzio apige kigelegele ni mdumavu. Aseme amina amedumaa. Piga makofi na
Anawaza tu hapa baadaye na appointment.
Ndio.
Sijui ameniandalia nini.
Hapo sasa.
Tumeandaliwa nini mwenzetu tualike? Hatuna hapo kwenye raha hawashirikishi watumishi.
Kabisa. Hawajawahi.
Amenipa mimba. Amenitelekeza.
Ndio.
Kwani wewe unaopewa mimba ulimshirikisha?
Umeona sasa.
Ulimshirikisha huyu mtumishi? Mbona raha za uzazi ulipata?
Alafu ukishapewa mimba unaanza kulia na mtumishi nani?
Wa Mungu.
Hadi pasta huyu anaanza kuhangaika na watu hospitali na wale watu waliozini naye. Sina uhakika kama ya kwangu. Una uhakika? Una uhakika?
Hapo hapo mama.
Sina uhakika. Ninamsafisha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Wasichana, vaa chupi yako vizuri. Usivuevue, hapo ni mahali pa siri. Mahali pa siri pake Mungu. Haleluya kanisa. Alisema mchungaji siku moja, sasa hivi wasichana wengi hawana sehemu za siri. Hadi wengi sasa hivi sehemu za siri hazipo. Yaani hazipo, ni za wazi. Hivi ukitembea na wanaume wanne watano, wewe una sehemu za siri? Si ya wazi tu, kama usoni tu panapoonekana muda wote tu watu wanapaona. Eh? Unakuwa tu wewe labda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Lazima uwe na sehemu za siri. Mwambie jirani yako lazima uwe na sehemu za siri.
Lazima una sehemu za siri.
Unakosaje sehemu za siri? Mungu mwenyewe ana sehemu za siri. Si ndio? Eti pastor huyu anasema hivi, mahali pasiri pake Mwenyezi. Mahali pasiri pake nani? Hivi umewahi kusoma hiyo Zaburi ya 91? Mahali pasiri pake nani? Yaani Mwenyezi ana sehemu za siri, wewe unakosa sehemu za siri. Unajielewa? Muulize jirani yako, unajielewa? Hebu mwangalie kwanza, ana sehemu za siri huyu? Kama ana dalili za kutokuwa na riziki ambayo Mungu amekupa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni aliachia kwa mwanamke mmoja, akaachia kwa mwingine, kwa mwingine. Bwana alipoona Samsoni amepoteza sehemu za siri, Bwana akafanya nini? Akaachana naye aendelee. Sasa hana sehemu za siri. Mungu alimwambia tunza hii siri. Aliambiwa tunza nini? Siri hii ya nguvu yako usiitoe. Yeye akaanza kupotezea nyeti sehemu za siri. Bwana akasema wewe niachane naye tu huyu. Mtu hanifai Kumbe inawezekana Mungu alitaka uwe mnadhiri wake.
Tena. Ndio.
Alitaka uwe mtumishi mkubwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu humu ndani litakuwa mwe watumishi mnaotikisa Tanzania.
Ndio.
Lakini mmepoteza sehemu za siri.
Ndio.
Mmepoteza nguvu za Mungu kwa sababu ya mambo ya kijinga.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi usipohongwa huwezi kuishi. Sasa hivi vijana wanapata mashangazi.
Unaishi.
Yaani wababu kwa mashangazi. Tunafanya exchange. Mababu kwa nini?
Kwa mabinti.
Kwa mashangazi. Vijana wanapata mashangazi, mabinti wanapata Utasikia wazee ndio wanatunza, hasa wenye pensheni hao.
Babu.
Hao ndio kiboko. Ukiona mwenye pensheni unabembeleza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuacha. Samson hakujua kama Bwana amemwacha, lakini anakuja kujikuta ameshatobolewa macho, Bwana amemwacha. Na inawezekana na wewe Bwana amekuacha asubuhi ya leo. Lazima turejee, tumwambie Bwana Yesu, tunarejea kwako. Tumekuja kwenye kisima tunywe maji ya uzima. Tusiendelee kuwa na kiu.
Amen.
Zile kiu ambazo zitafanya makusudi ya Mungu yafe ndani yako.
Amen. Ndio. Amen.
Kiu ambayo itaondoa makusudi ya Mungu ndani yako. Mungu anapokuangalia anasema, nilijua kusudi langu niliachilia hapa, lakini kwa hapa kwa jinsi anavyoishi asiwezi.
Amen. Ndio, ndio.
Analiondoa, anapeleka kwa mtu mwingine.
Amen.
Heshima yako inaondolewa, baraka zako zinaondolewa, ushuhuda ambao Mungu alitamani watu wakuone huko juu unaondolewa kwenye maisha yako kwa sababu tu ulielekeza tamaa.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Ulielekeza nini?
Tamaa.
Tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ninatamani mtu mmoja asubuhi ya leo ageuze mtazamo wake, ageuke, atamani kujua makusudi ya Mungu ni nini.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kunileta kwenye madhabahu ya Bible Church Kitwiru, kunileta kwenye madhabahu ya Bible Church Mwangata, kunileta kwenye madhabahu ya Bible Church sijui wapi kule Mafinga na sehemu zozote zile.
Amen.
Ndio.
Mungu alikusudia nini?
Ndio.
Amen.
Na ukishakuja hapa, kataa mazoea.
Ndio.
Kataa mazoea.
Amen.
Samson aliishi kwa mazoea.
Amen.
Akajikuta Bwana amemwacha.
Ndio.
Kanisa la leo watu wengi wameachwa na Mungu kwa sababu tu ya mazoea.
Ndio. Amen.
Wametendekeza maisha ya dhambi wakijua kwamba ni jambo la kawaida.
Ndio, ndio, ndio. La kawaida.
Kitabu cha Rumi 6 anasema, je, tufanye dhambi kwa sababu neema ipo? Anasema la hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Rahasha. Ndio.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Najua wewe peke yako huwezi kuacha dhambi.
Amen.
Huwezi kuacha hiyo tabia uko nayo.
Ndio, ndio.
Kuna tabia uko nayo. Kuna watu wanapenda hela isivyo kawaida.
Ndio.
Na kuna watu wengine hawafanyi uzinzi lakini wao na hela.
Ndio.
Hawako tayari kufunga biashara zao kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Hawako tayari kuacha bajaji zao kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Utasikia leo nimebanwa.
Ndio.
Ungelala kitandani ungebanwa wewe.
Amen. Amen.
Ungeenda kufanya biashara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tupone. Amen.
Utasikia ukiendekeza endekeza kanisani utakufa.
Maskini. Wewe unapokuja hapo ulikuwa tajiri.
Hapo sasa.
Wewe si umeng'aa ukiwa kanisani wewe.
Hapo sasa.
Mpaka sura yako inaonekana ina ung'avu kwa sababu ya madhabahu ya Bwana.
Hapo sasa. Vigelegele mama, vigelegele.
Alafu leo unajifanya wewe madhabahu inakugeuka.
Vigelegele kwa sababu Bwana anawakumbusha mlikotoka.
Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine wako humu ukisikia miaka yao Pastor Winnie.
Ndio.
Mimi ni mkubwa ila ukiwaangalia wamezeeka.
Umeona sasa?
Si ndio? Alafu nyinyi hebu mwanze kuanzia sasa hivi anza kufuatilia. Mtu akija kanisani siku ya kwanza, amegaragazwa na pepo huko, amechoka. Ukimwangalia sura yake amechoka. Baada ya muda fulani, unaanza kumwambia, kwani umezoea siku hizi unatumia mafuta gani?
Ndio.
Yako mafuta hapa.
Amen.
Fanya tung'ae. Amina.
Amen.
Yako hapo mafuta yanatufanya tung'arishwe.
Amen.
Nikimwangaliaga Pastor Winnie nasemaga nyewe huyu Mungu anang'arisha.
Amen. Ndio mama.
Pastor Winnie anavaa tu gauni tuzuri saa hizi.
Yes.
Alikuwa akipiga zake zile ndara. Namwangalia.
Umeona sasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana amenitengeneza.
Anakuja kanisani na kitenge lake fulani hivi nalikumbuka.
Umeona sasa?
Haleluya.
Bwana amenitengeneza.
Amepiga likitenge.
Ndio.
Ametoka kwa Mama Sanga kule juu.
Umeona sasa mama?
Umesahau?
Namkumbuka yule mchungaji.
Alikuwa anaenda kumtosha mama.
Piga makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Anywe maji sahihi.
Ndio.
Yako maji mengi nimekwambia, lakini yako maji sahihi kwenye madhabahu ya Bwana hapa.
Yes, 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 yes.
Lazima ukimbilie hapo upate maji sahihi yatakao kata kiu ya damu.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Haleluya. Hadi siku.
Ndio mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi yule bwana anaanza kusema wewe una bwana yule bwana sasa yule bwana. Yule bwana bwana. Unajua bwana nao wako wengi. Yule bwana anasema wewe kuna bwana anakutunza siku hizi. Mwambie ndio ninaye.
Amen.
Ndio nina Na ukiwa kwa Yesu usikae kiasala Usije hapa mchafu mchafu.
Ninaye. Kabisa. Ndio.
Unakuja hapa na matongotongo.
Ndio.
Unakuja hapa nguo imepauka mpaka basi.
Ndio.
Unakuja hapa ueleweki.
Ndio.
Hata kama ni nguo zako mbili, pendeza.
Makofi hata hapo jamani. Makofi kwa Bwana.
Sio jamani.
Hata kule nyuma piga makofi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani tulie kwa Yesu Bwana hatuchoki choki. Bwana anatung'arishaga kila itopo.
Leo.
Yohana anatupendezesha. Si ndio jamani?
Ndio. Amen.
Si ndio?
Amen.
Lakini kuna maisha ya Samson tuyakatae.
Ndio.
Maisha ya Samson tuyafanye nini?
Tuyakatae.
Mungu hakukusudia afie pale. Mungu alikusudia alikomboe taifa.
Ndio. Amen.
Mungu anakusudia ukomboe nani nyumba yako, familia yako.
Amen.
Kuna watu wako maelfu nyuma yako, lakini hawawezi kupatikana kwa sababu wewe mwenyewe hujitambui, hujielewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.